Fait, nous avons déjà entendu beaucoup de choses précieuses, de sorte que nous sommes submergés.
Hakika tunatokea mkushikia bintu bya mingi bya bei munamuna, tunabarikiwa
Et nous nous réjouissons dans le Seigneur
na tuko na furahi ndani ya Bwana
de ce que nous ne dépendons pas de nous-mêmes,
vile atudépendre na she benyewe wala na bile bantu beko nasema, lakini tunashika pasho kutenka mpaka vile Paul anisema muandiko moya, mushike nguvu
ni de ce que les hommes disent, fermement. Comme Paul le dit dans tenez fermement dans la parole du Seigneur ce jour.
ndani ya neno la Bwana njuu ya utukufu yangu ile shiku.
Et nous croyons que nous avons quelque chose auquel nous pouvons nous accrocher.
Na tunaamini ya kwamba tuko na mambo moya pale tunaweza kubambia.
Il y a beaucoup de passages bibliques.
Kuko maandiko ya mingi ile tunaweza kusoma, na macho yangu ilienda Muzakari 8, na hapa banetonesha juu ya agano ya salama na agano ya bujima.
Et mes yeux sont tombés sur le chapitre 8. Et ici, il est parlé de l'alliance et de l'alliance de la vie. Mais j'aimerais lire à partir du verset Zacharie chapitre 8, à partir du verset 1.
Sasa miripenda nisome kuanzia kwa mstari ya kwanza, Zakari 8 kuanzia kwa mstari ya kwanza.
De manière générale, axé sur Israël de manière
Mu kifupi, hii mambo banaisema ni kwa Israel, lakini muku tena masauti ya unabii banasema hapa mu masauti ya bei, Zakari 8 verset 1.
mais ici, il y a des très précieuses. Il est dit, la parole du Seigneur des armées bien sûr.
Kisha neno la Bwana barinyonyesha yo mwina matamko, ndivyo Bwana wa majeshi anasema,
Ainsi parle le Seigneur des armées. Je suis rempli d'un grand zèle
nikumwene kushikwa na bwivu bwa nguvu njuu ya Sayuni,
d'une violente colère.
na niko na kasirani ya nguvu kabisa njuu yake.
La première partie
Hii kipande cha kwanza
du verset 2 concerne Israël, partie est pour ses ennemis.
ya verse ya pili inaangalia Israel, lakini kipande cha pili ni njuu ya badui yake.
Et nous savons que Dieu, d'une certaine manière, le dire ou non, manière dans vie parmi tous les
Na tunayua kusema Mungu manamna moya tuiseme awapana, Mungu vile anatendaka mwagano la kale alichakulaka bantu bamoya katikati ya mataifa yote, na ni katikati ya bale bantu njo alijifunula, ni kwa bale njo bale alibonesha agano lake na malako lake,
révélé. Connaître son alliance et ses manifesté au milieu d'eux, il a établi son sanctuaire parmi eux, il les a bénis.
alijifunula kwabo, aliweka makao yake katikati yabo na alibabariki.
Il les a bénis si bien qu'au
Alibabariki sana, na mumakati ya Salomo baliweza kukiri kutobola waziwazi se dunia mzima ilienda,
que c'est oh, que le monde entier entendu parler venir en Israël.
dunia yote mzima bale balishikiaka mambo ya Salomo baliweza kwenda ku Jerusalem mu Israeli,
Certainement pas pour voir Salomon.
na haikukwenjwa kumwona Salomo.
Dieu.
Hakika ile ilikuwa ni njuu ya kumwona kumonja Mungu, njoo kushikia ile Mungu anafanya katikati ya Israeli.
Zacharie 8.
Wazo ni hii, Zakari 8 verset 2, minashikwa na bwivu bwa nguvu sana njuu ya Sayuni, ndivyo Bwana anasema, niko na luri ya kusayuni na mitekala tena katikati yabo, na Yerusalema itaitwa muji mwaminifu, na
Je suis zèle, je habiter Jérusalem sera fidèle et la montagne
mlima ya Bwana wa majeshi itaitwa mlima takatifu.
lorsque revient
Wakati banaandika sema Bwana kuna luri, ni kusema pale bintu yote bitakuwa musawa, na pale Yerusalema itakuwa na bei ile ilikuwa kanayo kumwanzo, wakati mfalme wa Salem alianza kuingiaka na kutoka pale.
à nouveau en ordre. Jérusalem retrouve l'importance qu'elle a que le roi est que le roi de
Wakati mfalme wa Salama alikuwa na bantu kufuatana na roho yake, muji ile alichakulaka njo kusemea pale iye moyo na kuanza kujijulisha pale.
selon son cœur, qu'il avait choisi parler Il était le centre de tout ce qui se passe.
Alikuya njo kishina kya mambo yote ile ilianza kufanikaka kule ku Yerusalema.
Lorsqu'il n'avait plus rien à dire,
Na wakati ashikwe na kya kusema
alors l'importance de Jérusalem était.
pale, ni kusema maana ya Yerusalemu ilisha.
Si nous considérons l'Église, l'importance de si,
Kama tunaangalia kanisa, kanisa iko na bei na maana ni paka kama Bwana eko mwile kanisa,
ce n'est que lorsqu'il
ni paka wakati ye kunasema mkanisa
peut
pala, kama anaweza kutenda mkanisa pala, kama anaweza kujifunula na tunavumbula nuru yake, nuru ile ambayo tulishikia
se révéler, nous reconnaissons la lumière dont nous avons, selon Jean chapitre 8, celui qui le suit,
kufuatana na Jean 8:12, ule kuna mufuata ashitabakia mugiza.
qui étaient les personnes auxquelles il a dit,
Ni banani bala alioneshaka?
si vous ne croyez pas,
Kama mwamini mutakufa mazambi yenu.
selon Jean 8, verset 24,
Iko mu Jean 8 verset 24.
qui
Ni kusema ilikuwa ni bantu bale baliwezi kwanza kusema Sauli kiana mutajiri mu Luc 8:18 Alisema mimi natumikiake maamri tebu butoto bwangu.
observez tous les commandements,
Balikuwa ni bamwalimu ya sheria, balikuwa basho zambi kufuatana na macho kama ne bangarie, baliweza kwanza aukwezi kubalinganisha na bamwivi au babandi au baescroc au basharati, akukuya aukwezi kubalinganisha na bale bantu. Ile mambo haikubapandaka hata mwakili bo, aukwezi kubalinganisha na bantu bengine.
Pouvait se comparer
Balikuya bonaonekana sana bakunyoloka sana kupita bote, lakini kintu moya kilinipanda muyangoro.
est monté dans mon cœur.
Mungu ashitafute bantu bale bekuneriona bekunariweka yulu ya neno lake. Mungu kunatafuta bale bantu bekuneriweka chini ya neno lake, pale njo atetusaidia.
Nous serons aidés. Les pharisiens se sont placés
Bafarisayo baliweka yulu ya neno ya Bwana, ile saa chini ya neno la Bwana, chikulishusha chini ya neno, njo pale peko neema na njo pale kunetusumburisha.
mais pourtant
Ule kuniripandisha yulu ya neno, kuniripandisha yulu ya neno, ni kusema ashitampata Mungu, ashitayua ni mambo gani kunafanyika.
pourrait avoir de la peine.
Tunaweza kuya na shaka njoo ya bale bantu, lakini tuku ni mwakati yetu. Sasa ulizo ni kuyua ni nani ekunenda ashipatane na Bwana. Zambi nini? Byote bikunaanza mbele na kutokuamini, kutokuamini, kutupa tokea ndani, unamkatalia Mungu lwa ndani na sauti yake.
Intérieur. Le reste
Ibi vingine vyote vinabakia bitaanza kufuata tu, ni bile wewe ulisha kukatala.
est entraîné. Amen.
Amen.
Même le Seigneur,
Na Bwana mwenyewe aliboneshaka sa vile amwamini, asema mimi niko njo kwa maana mukuna kufwa mu mazambi yenu, mu Jean 8:24.
ce que vous ne croyez que je le suis, c'est pourquoi il est question de la
Hapa peko mambo ya imani ndani ya Yesu Kristo,
il est question de la foi en
peko mambo ya imani ndani ya neno. Mambo ni kuvumbula hapa sasa. Hapa Mungu anatutembelelea, tuliweke chini ya neno, hapana tulipandishe ilwa ile neno. Kama tunafanya vile, tutapata msaada na neema ya Mungu tutaipata.
Seigneur. Dieu sont
Kuku tena sauti ingine ya bei banaandika hapa mu Zakari 8 verset 6, kama ile inaonekana kusema haitawezekana kumacho ya bantu muile mashiko, eske na kwangu mie itakuwa paka itashindakana? Ndivyo Bwana anasema wa majeshi.
avaient du mal à
Bantu baliona nguvu kuamini kusema Mungu atekala tena ku Yerusalemu, kusema atajifunula tena, atajitukuza tena ku Sayuni.
se révéler.
Bo balianza kuangalia taifa, balianza kuona bile, balianza kuangalia na balianza kuwaza bo benyewe, banasema hii mambo haiwezekani. Na Mungu anebakata anasema kama kwenu inaonekana sema haitawezekana, eske kwangu na mimi itashindakana?
Paraît impossible. Possible.
Kwangu mi bintu byote shibinawezekanaka, bintu yote shibinawezekana kwa Mungu, kufuatana na Mark 10 verset 27.
Nous regardons nous, pourrions dire,
Kama tuniliangalia shibenyewe pale, tunaweza kusema jo vile aka kankunji kabantu kiloko hapa beko nafanya nini mudunia umu Mungu mamiliari na mamiliari ya bantu, lakini kwetu she ile inaonekana sema haitawezekana.
si petit groupe de personnes,
Kwa Mungu ko byote binawezekanaka. Mungu anabebaka bakiloko, anajifunula katikati ya bale bantu kiloko na atebatonkesha kudunia mudunia mzima sawa ushuda. Kama kwenu inaonekana sema haitawezekana, eske kwangu mimi ndivyo Bwana anasema na mimi bitashindakana? Oh Bwana, sema tu neno moya na bintu byote bitabadilika. Ye kuna sema na ile mambo inafika, ye kuna muru na kile kintu kinatokelea. We auhitaji hata kuongolea ile kintu, sauti yake inaweza kutimizwa mudakika tu kiloko, kama tuliweza kuamini tu na kuichika.
Et il est dit ensuite,
Na anasema tena ku verset 7 ya Zakari, ndivyo Bwana wa majeshi anasema, muyue ya kwamba mitatosha taifa yangu mu inchi ya kule yuwe inatokeaka na kule yuwe na lariaka,
du soleil couchant, des pays
mwile mainchi kule yuwe natokeaka na kule yuwe na lariaka, na mite balurisha mkunyumba juu bekale kachikachi tena Yerusalema, na batakuya taifa yangu, na mitakuwa Mungu wabu mukweli na uwaki.
au milieu de Jérusalem. Ce que Dieu,
Ile Mungu ekunafanisha Israel mkimwili, ekunifanishia kanisa paka vile mudunia yote mzima.
de même manière que dans
Bayuda balitoka mamikina kwa chana chana manauria ku Yerusalema
le pays de la promesse,
muinchi yabo ya malako, njo paka mwile namuna moya moya Mwito ya mwisho yoyi ikunaita pa sasa mudunia mzima juu kanisa Rusi itoke na batayarishwe juu hakuna tena ufunulo ya Mungu ku Yerusalema wakati yote ile aiyafanika aiyaisha. Mungu ashiaishana na kanisa, na ile tunapashi kuielewa. Mungu mwi wakati kunaongoza taifa yake, na anapenda kutuonesha, anapenda kututobolea, sema ile kwenu inashindakana, kwangu mie
Amen.
haiwezi kuya na mie kusema mitaishindwa.
Forcément être très élevé.
Mungu yuko juu kabisa, na ni mwenye kujaa na uwezo yote.
Et une parole
Sauti yake ni sauti ya uwezo yote. Anasema iwa ikuyeko na iwa ilitokelea.
soit
Anasema mai ifungane fwashi moja na ile mambo ilifanyika. Anasema bahari mukwe biumbe bile biko naishi na bilitokelee. Alisema mbingu bandeke baluke, bandeke balionekana. Kile yeye kunasema kiko nafika.
cela
Amen. Na tunapashi kufika pakile sauti ya Mungu ikunafanya sasa katikati yetu kinyewe Mungu aliitumia. Ikuye nini kile ikuye ni nani anaisema, yo inabakia na iko sauti ya Mungu. Na Paulo anasema mulipokea mahubiri hapana sawa sauti ya bantu, lakini sawa sauti ya Mungu mpaka vile iko ni 1 Thessaloniciens 2:13.
telle qu'elle est véritable. Thessaloniciens chapitre
Na kama bantu banapokea mahubiri sawa sauti ya Mungu, ni kusema batapokea na kile kenye sauti ya Mungu ilibaletea ile ilibalaka. Lakini kama bo wanawazia, oh, ni nduku unafia kunisema ni mimi, oh, unafia kuenda na ni mambo wapi, oh, anafia kufikia na mambo wapi, pale pale tunaweza kusabwa vyote. Lakini kama tunambatana na Mungu, wakati tukunashikia sauti ya Mungu na atufuate mawazo yetu, lakini tunaingia mawazo ya Mungu juu tupate kupatana na Mungu mzima, pale atajifunula kwetu mpaka vile alilaka maneno lake.
Et il est dit ici,
Na anasema pakisha
avec le verset 11.
ku verset 11, Zakari 8 ku verset 11. Sasa
Je ne me comporterai plus envers le reste de ce peuple
mishitatendea aba bantu balibakia sawa vile nditendaka mawakati ile ilipita, ndivyo Bwana wa majeshi anasema.
passé.
Lakini verset 12, kutakuya kuotesha kwa salama.
Semaille. Il semble que
Ikunaonekana asema hii miaka ilipita Bwana
ne se soit tout à fait vers son peuple
ashikungaikie taifa yake vile
dû le faire.
aliweza kuifanya, lakini hapa sasa ye moya analaka.
Fait lui-même
Verset 11 asema hapa sasa aba banabakia mishite batendea vile militenda hii mashiku inapita.
dès le jour.
Hapana, kama wakati inafika, saa ya Mungu inenea, saa ile Mungu ye moya malako yake kunatimizwa. Mungu pale awezi tena kuikala kimi pale mnyaningia mkutenda, na pale kuku mambo ya sasa kunafanyika aina kupitia bantu, lakini kwa roho ya Mungu chini ya sauti ya Mungu ile beko nashikia.
Verset 12,
Ku verset 12, lakini kutakuya kuotesha kwa salama.
la paix sera
Oh, sifa kwa Mungu, salama bateyotesha.
dans un où l'on attend que
Munayua mu wakati ile bantu bekonongolea Mungu afanye kwa mambo fulani, mu wakati mule bekonongolea Mungu afanye kwa mambo, kunaweza kuwa fujo, huyu anasema hivi, huyu anasema vile, huyu kunonea humu, huyu anonea mule, kuku kuyumba yumba huku na kule.
on attend que Dieu fasse
Lakini kama Mungu yanaanza pale, fujo yote inashimama, desordre yote inakachika. Ni shee njo tukuna yumba yumba huku na kule na kule. Mungu yashiendake huku na kule. Mungu kunaumba kia sasa. Na hii wazo ni ya mzuri sana. Kila wakati ile Mungu kunafanya mambo inekalaka cha sasa. Mungu ashifanyake mambo ya zamani, kitu cha kisha kupita. Mungu mkila wakati na mkila saa anafanyaka paka cha sasa. Na mimi naamini ya kwamba tunaweza kukonte ya kwamba ye atafanya cha sasa muhimu siku.
il y a une semaille.
Na pale kutakuya kuotesha Kupanda salama. Amen. Na ile anachofwa ku verset 13 anasema,
Zacharie 8, 13,
Zakari 8 verset 13, na itafika mpaka vile zamani mulikuya lana katikati ya mataifa, mwe nyumba ya Yuda na mwe nyumba ya Israeli, njo paka vile
ainsi je veux maintenant donner le salut
mi mite miokola juu mupate kuya
une bénédiction.
baraka.
Amen.
Amen.
Ne craignez, prenez courage.
Mushongope, mukwe bahodari.
Ça, c'est la
Hii ni neno la Bwana, na hii malako moya moya
et les mêmes promesses dans la parole
muneno la unabii ikunatimizwa, ikunafanika mukanisa mpaka vile ilitimizwa, ikunatimizwa Muisraeli. Mushongope, mukwe na hodari, kwa maana Mungu ekunatuangalia sasa na wokovu yake ekunileta katikati ya taifa yake sawa mutoni ya uwezo, na ekunijitukuza
par l'accomplissement.
kwa kutimiza kwa neno lake.
J'espère nous n'avons pas prêché, nous n'avons pas été prêchés
Minazania atukubiri atukubiri nju tukufu hii miaka yote hii. Minawazia bali tuyubiri, tulishikia mahubiri ni nju tukwe pajima njuku paka mambo mbili. Kuku kya kwanza ni kile bantu beko ne bahubiri juu banakufa wanakufa, sauti haiboneshe tena kintu, lakini kuku nkunji ingine bale bo beko ne bahubiri banatoka mulufu banaingia mubujima. Na ulizo sasa ni kuyua eske hii mahubiri inetuua au hii mahubiri inetupa bujima njuu tukwe bajima.
Dieu aide une nouvelle
Mungu asaidie kukuye bujima bwa sasa, bujima bwa Mungu, bujima bule Mungu ekunaleta ipate kuonekana.
la vie que Dieu Ne craignez, prenez courage.
Mushongope, mukwe na udari.
Louange et remerciement.
Sifa na mashukuru kwa Mungu wetu.
Ce qui nous paraît
Ile kwetu kunaonekana saiku itashindakana, eske kwa Mungu na yeye itashindakana?
loin de là.
Mbali na ile shetu kuna hodari, tunaweza na kutumaini kusema pala pana cha kuwezi kutumaini, pala pana cha kuwezi kintu cha kuamini, lakini she tunaamini juu sa vile Mungu alikisema ni kusema kinabakia paka vile, na pale tunakuwa na hodari, tunafarijiwa na atongope kitu. Amen. Mara ngapi mwagano la kale na mwagano jipya Bwana wakati alijifunula kwa bantu alianza kubonesha mbele ya kwanza. Mara ngapi alianza pa kusema mbele, mshongope.
C'est dans la nature de l'homme.
Ni njo mwikalio ya muntu kuwa na boka kutetemeka njuu ya mambo bintu, lakini ni njuu ya nini? Njuu ya nini?
Nous n'avons la crainte
Boka bule shetu kunabo ni tunongopaka ni moya bule she tunongopaka moya bule ni Mungu mjimu, na mapendo kamilifu inafukuzaka boka yote. Inafuashi pale peku boka ya Mungu, boka ya bantu ikunashimama, kongopa bantu kunaisha pale Mungu kunijifunula, pale Mungu kunitulalamikia kusema ushongope, mukwe na hodari. Ni kusema
jeunes croyants
hata bale banamini hapa sasa banaweza kupata nguvu mwimani na kuendelea mbele na kuamini Mungu mzima.
placer la confiance
Ndiyo, kama tunaiangalia unaweza kuvurukwa kama unaituangalia, na itakufikia kama inakufikia kwa haraka itakuwa mzuri kabisa, lakini kwa Mungu mzima, huyu Mungu ashilandaki na sauti yake ni hakika, hakuna ule atapata kaya kama anamwamini, anamtumaini
Et s'il a reçu,
na kama anapokea sauti yake moyo wake.
Et j'espère dans le passé,
Na mimi nadhania hii manyakati ilipita
nourri notre intellect
hatukuweke tu bintu bya mingi mu mawazo, kuyaja bule mawazo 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 bule, kuyaja akili bule, hapana. Lakini ni maroho yetu njo ilianza kupokea ile sauti na ile neno ilianza kuingia ni mroho yetu, na ilitoa matunda njuu ya utukufu ya Mungu.
Amen. Ne craignez, prenez courage.
Mushongope, mukwe na hodari. Haleluya, utukufu kwa Mungu wetu.
Si le
Kama Bwana anasema hivi, ni kusema hii inawezekana.
Cela doit être
Na kama anasema kile mwe munaona sema kwenu hakitawezekana, kwangu mie kwangu hakitashindakana, kwangu mie kitawezekana.
vous paraît impossible, c'est une parole.
Oh, ni sauti ya kweli, ni sauti inakata mambo na tunaweza kuitegemea. Tunasema leo yulu ya kugeuka kwa maisha yetu, kwa roho yetu, kwa nafsi yetu, kwa bumuntu bwetu bote, na tunaweza kusema Bwana, sasa tulipima miaka mingi, tulitafuta tuache hiki tuache kile, tulitafuta she benyewe tugeuke, tutembee, tuweze kutembea manjia yako, na tulishindwa, tulibishindwa hii miaka yote hii tulipima.
Nous avons fait tant essayé, déjà voulu
Leo Bwana anatuonesha kile mwe munaona sema hakitawezekana, kwangu mie hakitakuwa cha nguvu mbali na ile juu mie niko nafanya mambo yote nakuwa ya sasa, na niko naluria kusayuni na mitatukuza jina langu kule.
Et c'est pourquoi
Na njo kwa maana anasema hapa muneno la Mungu
le même livre,
mpaka mwikitabu moya moya ya Zakari ya kwamba jina la Bwana lisifiwe
lever du soleil jusqu'au coucher du
mpaka kule yuwe na lamukiaka mpaka na kule yuwe ningiriaka. Abayandiki fashi mwa bulungu Biblia baneandika mara ya mafashi ya mingi.
Il est dit,
Sasa hapa anasema na hii mingi nafika deja kumwisho Muzakari 8 ku verset 14 kipande cha pili, ndivyo Bwana wa majeshi anasema,
verset 14, et je ne m'en suis point repenti.
na shikujijute mpaka vile
De même, j'ai David
shikubadilishe ile milipanga milibeba mupango, ndibeba mupango wa kufanya bizuri ku Yerusalema na kwa nyumba ya Yuda, mushongope.
craignez pas. Amen.
Amen.
Il y avait un temps parmi Israël
Kulikuwa wakati katikati ya Israeli mule Mungu alibeba mpango wa kubaficha uso yake juu balianza kutembea mubya kumshirikisha na Mungu ashikwezi kutembea naye. Lakini sasa mwi wakati pale banaluria
afin de marcher dans les voies
juu batembee mumanjia sasa ya Mungu, pale ane baraka
Et nous le voyons ici dans
na tunaiona hapa muneno lake sema paka vile alitupaka alibatumiaka ole mwile wakati, njo paka vile hapa anabeba mpango ya kubadilisha byote na ya kutendea bizuri ku Yerusalema na ku nyumba ya Juda.
Et ensuite,
Na kisha imasauti nyine kuandika na banasema mushongope.
ce que Dieu a dit,
Ile Mungu alibeba sawa mupango eko na ifanye ile bubaya bya bibaya ekune birusu anakalaki kune birusu tu, lakini okovu ni yeye anayeletaka
il manque de bénédiction.
papuse baraka ni kusema ni enjo alirusu, lakini baraka ye kuna ileta ni ye moya. Na kama tunaelewa ile ya kwamba paka mwile namna moya moya aiweze kugeuka juu ya Israel abatembelele tena
Israël tourne
juu Israeli na ye isipokuwa mbele Israeli na ye angalie manjia ya Mungu na alurie, na pale Mungu anafungwa kwa neno lake. Njo paka vile biko nafikia kanisa ya Mungu mzima alibeba mpango ya kutufanishia vizuri, na anasema mushongope kitu,
Et il dit, Amen.
mushongope. Anapenda kutufanisha vizuri na kutonesha mapendo yake. Njele banaandika hapa, banaandika ku verset 16 ya Zakari 8,
Verset 16 que vous devez accomplir.
tazameni amri ile munapashi kwanza kufanya, museme kweli
Les uns
kila mtu kwa jirani yake, mwanze kuoneshana paka vya kweli, na mutende uwaki mu manyumba yenu,
seulement une justice, mais
uwaki ya salama. Hapana tu uwaki bule, uwaki ile kunatokea kumbingu, ile kunaleta salama. Ile salama ya kutokea kwa Mungu inapita akili yote ya bantu. Ndiyo akili yetu inaweza kutulanda, lakini salama ya Mungu na roho ya Mungu iyo iko natuongoza mukweli yote.
Soyons sincères.
Tukuye waziwazi, tukuye kwa wazi. Mara ngapi tuliweza kuwaza Ya kwamba bintu biku mzuri, hivi tunafanya hivi ni mzuri, lakini kisha bilionekana sema bile tulifanyaka bikuwe mzuri.
Il n'y a qu'une seule personne
Kuku muntu mmoya bule ula anaweza kuyua biote na maupana, na ni Bwana.
et c'est Alléluia. Et si
Haleluya! Na kama tunafanya uwaki wa salama
pacifique, et il est écrit ici, verset
manyumba yetu, banaandika mu verset 17, Zakari 8 verset 17, kushikwe muntu katikati yenu awaze bibaya juu ya jirani yake, na kushikwe muntu kuna kiapo kya bongo, kwa maana mimi nachukia ibile bintu byote, ndivyo Bwana anasema.
8, Remarquez-vous,
Eske munavumbula wakati taifa Israeli iko mapenzi ya Mungu,
dans la volonté de que cette visitation divine,
na wakati Mungu alibatembelelea
alors tout établi,
pale, biote banibiweka na biote banibipanga paka vile Mungu alibiwekaka tangia Musa, na pale hakuna kile kinapusa.
ordonné, il ne manque pas la justice.
Apapuse waki, apapuse neno, apapuse baraka, kusema biote binakuwa katika cha taifa yake. Na njo mambo moya moya iko nafanika mkanisa ya Agano Jipya.
Si nous sommes revenus
Kama tunarudia misingi ya kumwanzo ya imani na kuneno la Mungu na kumafundisho ya mitume,
et à la parole et à l'enseignement, alors Saint-Esprit, justice,
pale kumbi Roho Mtakatifu afanye uwaki mkanisa ya Mungu mzima,
alors un homme approprie tension
na pale aina mutu ye ekuneliwazia analamata pakuliwazia ekuna lukia utumishi, lakini Bwana yemwe alikuwa shefu wa kanisa, ye njo ataluriamo akwe kubeba bake ende nabo kunyumba.
sien. Oh, que personne dit, il répète le verset 17 de Zacharie 8.
Kushikwe mutu verset 17, sikushikwe muntu afikiri bubaya njuu ya jirani yake, na kushikwe muntu ule ekunapenda bongo, kwa maana mimi nachukia bile bintu byote, ndivyo Bwana anasema.
Puissions-nous comprendre
Eske tunaweza kuelewa
la somme de tout le Seigneur, celui qui me suit,
kulaka bya bongo? Mimi nachukia bile bintu byote. Bwana wetu Yesu anasema, ule ekuni nifuata mie ashitekala mugiza, mu Jean 8 verset 12.
non plus,
Abandike asema inafai kunyolosha, inafai kufanya hivi au kufanya vile kwa ule mtu ule eko na mufuata bya kweli Bwana,
celui qui suit véritablement, celui-là,
ule atapata msaada yake,
il n'aura pas besoin de pousser
ashitahitaji bamusukume, atayua
ce qu'il doit à Dieu.
ni nini inafai kumfanishia Mungu. Ashitabakia mugiza, lakini atakuya na nuru ya bujima.
Lumière. Et lorsque le Seigneur Jésus,
Na wakati Bwana Yesu alianza kushuhudia bila alianza kusemaka na bila alianza kutenda, Bafarisayo balikuwa pale na balianza kusema ukuna alishuhudia we moye.
pharisien, là, le droit de parler de lui-même,
Eske ashikupashi kusema njia yake moye?
dire ceci.
Sasa mimi natafuta kumuonesha hivi.
Moïse a parlé de lui-même.
Bengine banaweza sema Musa anaanza kusemaka ni njia yake moye, lakini Musa ashikupashi kupata vya kusema kama Mungu ashikumuoneshake, kama Mungu ashikutanguliake kumsumburisha.
Moïse lui a dit
Oh Bwana, mara mingi unaweza sema Eli pale pa Karmel alikuyaka ni yeye alikuwa kana vya kusema.
sur le mont de Carmel,
Eli ashikwake na cha kusema kama Mungu mshima ashikumutanguliake mbele kumsumburisha. Na tunaweza kusema bile tunapenda, me kama Mungu ashia tusumburishi she bote bile tutaanza kusema bitachana na kazi ya Mungu.
nous voulons que Dieu nous remercie.
Lakini kwa Mungu aksanti vile mwi masiko alisema muna ya uwezo.
Dans ces jours, parler de manière
Haleluya!
discours,
Na sauti yake iko wazi,
vous ferai du bien.
mite mifanishia bizuri, mushongope naluria kusayuni,
Tourne qu'il y ait de nouveau
kutakuya tena furaha ku Yerusalema. Oh, kama tuliweza kuishikia na kuielewa, kama tuliweza kuishika. Oh, Mungu kuna mawazo ya mapendo, mawazo ya salama, kuna mawazo ya kutuokola, ya kutusaidia, kusaidia kila mmoja wetu. Sasa nitufai tuvumbule Ni nini?
Si inexplicable
Hata kama ni mualikani mule tukunapita, tunashindwa kubishikia. Juku kuna bantu bale banikalaka beko nashikia sauti ya Mungu.
une expression en français
Kuku bantu banikalaka beko nasema, oh, shario inajama mpotopoto jua kuonesha kusema bintu abiendeke.
compliqué.
Mimi shina na susi niwe kama shario inajama mpotopoto. Kwangu mie sauti yote ya Mungu ikuna maana, ikuna bujima. Na kwangu mi kwetu shi ile yo inaonekana sema haiwezekani. Eske kwa Mungu nako itashindakana? Nataka kama mambo inaonekana sa bintu byote binaribika, eske bitabakia vile?
Nous aura aidé.
Furaha yetu itakuwa munene sana wakati yeye atetusaidie, kama tuliweza kulisaidia shebenyewe. Na tulikuwa na wakati munene njoo tulisaidie. Sasa tulibishindwa. Kumbe hapa sasa tunahitaji ni msaada ya Mungu wetu, tunahitaji mkono wake. Na mimi nimeonyesha ye eko netusaidia, jina lake lisifiwe. Ye ashiwezi bule kutosha bule shario mpotopoto, anaweza kutosha mvumbi mule tuiko na atuikarishe katikati ya beheshimiwa sawa taifa yake, sawa bakombolewa bake bale Mungu anatosha mbutumwa.
Nous a ramenés
Alitururisha, njoo atufunulie wokovu yake na atupe msaada yake leo.
et nous faire bénéficier de son aide. Puissions-nous recevoir parole.
Eske tunaweza kupokea kwa neno muimani?
Et je vous le demande, est-ce que cette prédication
Na niko na miombayo. Eske hii mahubiri ni mahubiri ile aimifanye kintu inemiwa, au ni mahubiri ile kunaleta bujima? Ni masauti mahubiri ya hai? Kama ni ya bujima, kumbi tunampashi Mungu, tumupe Mungu jibu mu maombi, jibu ya bujima. Na tuifanye muimani kusema, oh Mungu wangu, hata kama bintu yetu binaonekana sema bina pomoka binashindakana, lakini kwako wewe bintu yetu binawezekana. Juu kwa Mungu hakuna kile kina shindakanaka. Juu niene kuandika yote inawezekana kwa ule anaamini. Amen.
Croyons-nous aujourd'hui?
Tuamini leo ya kwamba Mungu anatusaidia.
Je suis reconnaissant
Niko na mashukuru njoo ya Ijumaa. Niko na mashukuru njoo ya kila neno takatifu ya Mungu.
C'est une force,
Ni uwezo,
c'est une vigueur.
ni nguvu, ni hakikisho. Ikunetulamusha mvumbi, ikunetusumburisha, inasumburisha maro yetu, muro yangu, maro yetu shebote. Sasa jibu yetu kwa Mungu ishipuse leo.
Veut entendre une
Anapenda kushikia jibu ya kutokea mkino wetu. Eski itakuwa jibu ya muimani au jibu ya kutokuamini? Kushikwe mtu ache fuashi kutokuamini kumbambe kisha mahubiri ya imani.
c'est la
Juu ni paka ula anaamini njo ula ataona utukufu ya Mungu na ataonja ushindi ya wa uwezo yote.
expérimentation
Sasa kama tuamini pale hatuwezi tena kuishi, lakini kama tunaamini Mungu ng'ambo yetu, na hata kama badui baneona banamona ye Bwana pale batakimbia.
nous ne pouvons pas subsister. Ils vont s'écarter. Peur de toi,
Adui ashiwezi kuongopa we, ashiwezi kunyongopa mi au kuongopa kanisa.
il n'a pas peur de moi. Que nous pouvons aussi décorer
Ile tunaweza kupenda kutengeneza vile tunapenda, ile tunaweza
citations bibliques.
kutengeneza na maversi ya kuachana achana. Shetani yani heshima yake ni paka ule alimuwina ku Golgota, kama anakuwa katikati yetu sawa mshindaji, pale njo shetani ataheshimia njoo ile ushindi ya Mungu wetu, na ile ushindi itafunuliwa.
Soit
Asifiwe na tukuzwe jina la Bwana. Amen.